Leo nataka kuzungumzia jambo la muhimu sana kwa mtu anayemtumikia Mungu na anayemtumainia Mungu. Swali la muhimu sana kwamba wewe umwombaji au ombaomba? Hili ni swali pia la muhimu sana katika maisha yetu, kwa sababu unaweza ukadhani ni mwombaji lakini kumbe ni ombaomba. Na hivyo napenda kukueleza mambo ya msingi ili usije ukaona kwamba kwa nini hujibiwi katika maisha yako, kumbe hujazingatia vigezo vya muhimu vya kukusaidia. Jambo la kwanza unalotakiwa kulitambua ni kwamba maombi ni kusemezana na Mungu. Ni dialogue, sio monologue. Maombi sio mtu mmoja anaongea tu, anaongea tu, anaongea tu, upande wa pili hasikii chochote, alafu aseme ameenda kuomba. Unapomuomba Mungu lazima msemezane, na ukifuatilia neno la Mungu utaona maandiko yanasema njoni tusemezane, tuhojiane. Yaani hiyo inaonyesha kwamba ni mjadala. Unapoongea na Mungu lazima umuombe Mungu, mpe nafasi na yeye aongee. Na ndio maana ni kosa kubwa kumuomba Mungu alafu kimaliza tu kuomba unaondoka, au kumaliza tu kuomba unafanya mambo mengine. Kama mara zote utafanya hivyo, inaonyesha kwamba wewe huelewi au hutarajii chochote kusikia kutoka upande wa pili. Kwa sababu unapoongea na mtu kwa simu, kwa vyovyote vile lazima unyamaze muda fulani, alafu usikilize uone na yeye anajibuje. Na ukiona kuna ukimya sana mpaka unaogopa, unasema bado upo, kwa sababu inawezekana kwamba unazungumza mwenzako network kule imekata. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha yako unapoomba, na ili ufanye mazoezi hayo ni vizuri wakati mwingine ujifunze kuomba na ukimaliza upumzike kidogo. Kama unataka kujifunza kuhusu kumsikia Mungu, mpe nafasi ya yeye kuzungumza na wewe pia. Nakumbuka siku moja niliweza kusema kumuomba Mungu kwamba Mungu, mbona mimi nikiomba hata sisikii chochote? Roho wa Mungu akanipa mbinu hiyo kwamba hebu omba alafu pata utulivu. Kwa nilipoomba ni mchana tu kabisa, lakini nikaenda kulala kidogo kama ninayepumzika. Nilisikia kama mkono laini unaonigusa kwenye macho na kunipa kausingizi kafupi sana, na hapo hapo nikasikia sauti ya Bwana Mungu akasema na mimi jambo fulani. Kwa hiyo nimejifunza kwamba watu wengi hatufikii viwango na vigezo vya kutufanya tumsikie Mungu. Semezana na Mungu. Kwa hiyo fanya mazoezi ya kuomba, ukimaliza unasubiri. Labda kama una haraka tu kwamba unaenda mahali, hiyo sio neno, unaomba unaondoka. Lakini jifunze kuwa na maombi ambayo ukimaliza kuomba unatulia hapo hapo, badala ya kufanya shughuli zako zingine ambazo Mungu akiongea hutamsikia kwa sababu hupo katika utulivu. Kumbuka Mungu anataka uingie chumba cha ndani. Chumba cha ndani maana yake anasema ufunge mlango ili Mungu aonaye sirini aongee na wewe. Kwa hiyo huwezi kuzungumza na Mungu huku simu hujaizima, huku kuna chakula bado kiko jikoni, utegemee kwamba utatulia ili umsikie Mungu. Hakikisha kwamba vitu kama hivyo umevimaliza kwanza, ndipo uweze kutulia vizuri ili umpe Mungu undivided attention ambayo unatulia kwake ili kwamba azungumze na wewe. Kwa hiyo kuna watu wengi wanadhani kwamba ni waombaji, lakini kusema kweli ni kama tu ombaomba fulani. Na ndio maana tumeambiwa msipayuke payuke. Kupayuka payuka maana yake ni kufanya vain repetitions. Yaani mtu unarudia mambo yale yale, lakini hayo maneno unayoyarudia, yani kitu kile kile tu ambacho ungekizungumza ndani ya muda wa dakika 10 unakizungumza kwa dakika 20 bila uzito wowote. Kwa hiyo unahitajika kwamba usirudie tu ili kuifanya sala iwe ndefu, lakini uhakikishe kwamba content yake, hata kama unaomba kirefu, lakini ni kitu kinachoeleweka, kinachoweza kumgusa Mungu na kumfanya aweze kuchukua hatua kuja kukusikiliza. Lakini jambo la pili, maombi sio kunung'unika. Nafikiri tunakumbuka kuna watu waliangamizwa jangwani kwa sababu wakati ule wa safari ya kutoka Misri kwenda Kanaani, kuna watu walikuwa wananung'unika. Mungu, yani unakuta mtu anamuomba Mungu lakini ukimfuatilia sana sio maombi bali manung'uniko. Kwamba Mungu, mbona wenzangu umewabariki? Hiyo sasa sio sala, tayari unanung'unika. Mimi si kama mbona wenzangu wao umewapa kitu fulani. Ni haina tofauti na yule mtu ambaye anashuhudia malalamiko. Yani badala ya kusema Mungu amemtendea nini, anasema niliumwa sana, lakini waliokuja kuniona ni watu tu wa kanisa fulani, hakuna mpendwa aliyekuja wa hapa kanisani kwetu. Yani ukifuatilia unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye ameamua alete malalamiko kwenye madhabahu ya Mungu. Na badala ya kuwapeleka kwenye channel zinazotakiwa za kuwaeleza viongozi wake, yeye ameamua alete manunguniko. Mungu aliwapiga watu ambao walikuwa wananungunika. Kwa hiyo ni muhimu sana maombi yako usijilinganishe na mtu mwingine yeyote. Wewe umeumbwa kwa jinsi ya pekee na Mungu ana mpango binafsi na wewe.
Kwa hupaswi kusema mbona wenzangu wao wana kitu hiki. Unaweza ukawa Farisayo bila kujua. Kwa sababu Farisayo wakati alipokuwa akiomba pamoja na mtoza ushuru, mtoza ushuru yeye anajipiga kifua anasema mimi ni mwenye dhambi nisamehe. Yule Farisayo anasema mimi si kama watu wengine. Mimi si kama hata huyu mtoza ushuru hapa anayeomba ambaye ana dhambi nyingi. Mimi si kama huyu fulani. Kwa hiyo hizi ni sala ambazo zinakupeleka pabaya zaidi badala ya kukusaidia. Kwa hiyo wewe unapoomba, omba hitaji lako. Hitaji lako lisitokane na mtu fulani amevaa vizuri, kwa hiyo unaanza kuomba Mungu akupe nguo. Fulani ana gari zuri, kwa hiyo unaanzisha maombi ya kuomba gari. Maombi yatokane na hitaji lako mwenyewe ulivyoliona kwamba ninahitaji kitu hiki. Kwa sababu ukipewa kitu ambacho sio hitaji lako au si kwa wakati wake, kuna uwezekano usikifurahie. Kwa sababu hutajua gharama za matunzo yake pia. Unaweza ukapewa hata gari ukashindwa kulitunza vile vile, kwa sababu hujui kwamba mwenzako sio tu kwamba yeye ana gari, alihitaji gari, lakini ana uwezo wa kulihudumia lile gari. Kumbe unataka gari tu lakini huna uwezo wa kulihudumia. Kwa hiyo ni muhimu uelewe kwamba maombi sio kunungunika. Unaweza ukajikuta umekuwa ombaomba badala ya kuwa mwombaji. Lakini jambo la tatu, majibu ya Mungu ni ndio, hapana au subiri. Mara nyingi kuna watu ambao siku zote wao wanatarajia kwamba kitu chochote ambacho Mungu hajamjibu kama alivyotarajia, basi anasema Mungu hajanijibu. Napenda uelewe kabisa kwamba Mungu hana tofauti kama mzazi na mtoto mdogo. Mtoto anaweza akalia sana na akajitupa chini kwamba anataka apewe kisu au anataka apewe simu, na mzazi anaweza akagoma kabisa. Na mtoto yule akaona kama mzazi hampendi, lakini mzazi amemwangalia jinsi ambavyo kile kisu kitamletea madhara, akajibu lake likawa hapana au likawa subiri. Kwa hiyo wakati wote tambua kwamba majibu ya Mungu ya ndio yanaweza yakawa ni sahihi kwa wakati huo, au jibu la Mungu la hapana likawa pia ni sahihi kwa wakati huo, au jibu la Bwana la subiri likawa ni sahihi kwa wakati huo. Kwa hiyo unachotakiwa tu kujifunza wewe ni ile sauti itoke kwa Bwana kwamba sio kwamba ni shetani anakufunga kwenye maeneo fulani, bali ni Mungu amekusubirisha. Wakati mwingine Mungu anataka ukue. Wakati mwingine Mungu anaona akikupa hicho kitu sasa utamuacha, kwa sababu kiwango chako cha kiroho bado kiko chini. Wewe kama atakupa pesa kiasi hicho, utashindwa hata kwenda kumwabudu Mungu. Unaweza ukaamua uzilinde nyumbani, unaogopa. Sikia, kuna siku moja mtu mmoja Mungu alimbariki akampa kiasi, akawa na kiasi cha fedha. Alikuwa kila saa anatembea na hizo pesa ameziweka mfukoni. Hata akiwa kanisani huku anaabudu huku anapigapiga mfuko kwamba sijui zimeanguka au vipi. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba unaweza ukapewa kitu ukawa hujajiandaa, hujaandaliwa, kikakuharibu. Kwa hiyo Mungu anapenda wakati mwingine kukusubirisha ili baadaye ukishakaa vizuri ndipo aweze kukupa kitu hicho. Lakini jambo jingine la nne ni kwamba maombi hayambadilishi Mungu bali wewe. Hili pia ni jambo la muhimu kulifahamu. Mara nyingi sana watu wengi wanaomuomba Mungu wanaomba kana kwamba Mungu ndiye anayetakiwa abadilike. Mungu hajabadilika na yuko kwenye position sahihi. Wewe ndiye kuna wakati unaenda mbali na Mungu. Kwa hiyo maombi yanakurudisha, yanakusogeza karibu na Mungu ili Mungu atende. Kwa hiyo usifikiri kwamba katika maombi yako wewe ndio unayembadilisha Mungu ili kile alichopanga asikifanye afanye kingine. Bali wewe ndio unayejitune, wewe ndio unayetafuta network, wewe ndio unayetafuta stesheni ambayo kama ni kwenye redio unazungusha zungusha mpaka ile ufike ile stesheni unayoitaka kusikiliza. Hiyo sio kazi ya upande wa Mungu, ni kazi yako wewe. Kwa hiyo maombi hayambadilishi Mungu. Kwa hilo litambue vizuri kabisa, kwa sababu kuna watu wanaomba maombi ambayo hata sio maombi. Mtu anaomba kwamba fulani, naomba Mungu, mwingine ni mume wake, ni mke wake, kwa vile ana matatizo, anamwombea mabaya, anamuomba kabisa afe ili kwamba aweze kuolewa na mwingine. Sasa unajiuliza, kutumia nguvu nyingi kuomba mtu afe, kwa nini usiombe abadilishwe? Kwa sababu kama Mungu anaweza kumuua, basi anaweza pia kumhuisha. Kama ungebadilisha maombi ukasema Mungu huyu ni wewe uliyenipa, ukawa positive, wewe Mungu anaweza kumbadilisha huyu mtu kwa sababu umebadilisha wengi. Tumeona watu waliokuwa wabaya kama Paulo anaua watakatifu wa Mungu, anafanya kuwatafuta, wanaombea wapi akawaue, aburuze auwe, lakini ukamuokoa ukambadilisha. Kwa hata huyu mwenzangu unaweza ukambadilisha na muhitaji sana katika maisha yangu. Kwa hiyo ni muhimu sana kulielewa hilo pia kwamba Mungu hatumbadilishi Mungu kwa kuomba kwetu, bali Mungu ndiye anatubadilisha sisi ili tufikie pale ambako Mungu alipo. Unajua wakati mwingine unaweza ukakuta unaomba Mungu akupe kitu fulani, kumbe uko mbali sana. Hebu fikiria kwa mfano, mimi nataka nikupe pesa na nimenyosha mkono nikupe, lakini uko mbali. Kwa vyovyote vile itabidi ukimbie pale nilipo ili uwe karibu na mkono wangu, ili nikikupa uweze kupokea. Kwa hiyo unaweza ukawa vitu vingi unavyoomba Mungu alishakupa tayari na amenyosha mkono wake, lakini uko mbali sana na Mungu.
Kinachohitajika kwako ni kusogea karibu na yeye. Kwa hiyo jifunze pia kutambua kwamba hivi shida ni nini hapa. Ni kweli Mungu hajatoa kile nilichomuomba au mimi ndiye niko mbali? Je, niko kwenye vigezo vinavyofaa mimi kupewa? Ili maana hata kazi hizi huwezi kuomba tu kazi, kuna vigezo wanavyohitaji, walishapanga tayari. Tunahitaji mtu mwenye digrii 2, tunahitaji mtu mwenye digrii 1, mwenye diploma, mwenye cheti. Sasa huwezi wewe ukaenda tu. Kinachotakiwa pale kwako ni kusoma, kuongeza masomo ili ufiti katika vile vigezo ambavyo vinahitajika. Lakini jambo jingine pia la tano, hisia zako hazimfanyi Mungu atende kinyume na neno lake. Ni muhimu pia hili ulifahamu, kwa sababu kuna watu wanaomba sana maombi ya hisia na wanadhani kwamba kwa zile hisia watambadilisha Mungu. Mungu huwa analiangalia neno lake apate kulitimiza. Haangalii hisia zako. Unaweza wakati mwingine ukawa una hisia za hali fulani ukadhani zile ukilia sana Mungu atatenda. Ndio maana tunahitajika katika kuomba kwetu tuhakikishe tuna maandiko yanayosapoti maneno tunayoyatamka, kwa sababu Mungu yuko kisheria sana, na shetani analijua hilo pia kwamba Mungu wetu anafuata neno lake, anafuata kanuni zake. Kwa hiyo huwezi wewe kwa hisia zako, kwa mfano mahakamani, ukalia machozi kwamba jamani mimi nimefanyiwa hivi, badala ya kutafuta vifungu vya sheria vinavyoonyesha kwamba wewe ndio uko sahihi kuliko yule aliyekushitaki. Kwa hiyo ni muhimu sana mbele za Mungu tunapoomba tuhakikishe tunaelewa vizuri kwamba hisia zetu tukizipeleka peke yake hazitatusaidia. Unaweza ukaendelea kuteseka na magonjwa, ukaendelea kuteseka na vifungo vyako na umaskini, kwa sababu hutumii maneno yanayomshawishi Mungu kwamba unaelewa yeye ameahidi nini. Na unajikuta sasa shetani anapata nguvu juu yako. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa unavolalamika, unavolia, unaomba, yani unaomba maombi ambayo yanamfanya Mungu awe mbali na wewe na shetani awe karibu na wewe. Nimewahi kuwaona watu ambao badala ya kuomba kwa unyenyekevu wanajidharau. Anasema mimi kama jongoo tu. Sasa hebu niambie, ukishafikia hapo Mungu atakujibu wapi wakati umejitukana, umetukana uumbaji wake, hutambui wewe ni wa thamani mbele za Mungu? Kwa hiyo kuna watu wanalia wakati mwingine, lakini machozi yale hayana maana yoyote. Yaani ni sawa tu na wale watu kwenye msiba ambao ameenda kwenye msiba pale akajikuta tu ameambukizwa kulia kwa sababu ameona watu wakilia, lakini si kwamba anamjua hata huyo aliyefariki. Kwa hiyo unajikuta vitu kama hivyo. Mwingine analia kwa kumuunga tu mkono mtu fulani kwamba naye aonekane amehuzunika, lakini ni kweli kwamba bado hajaonyesha kuguswa wala hajui kinachoendelea mahali pale. Kwa hiyo hakikisha kwamba machozi yako yanaendana na sababu za msingi kwamba Mungu uliahidi katika neno lako utanipa kitu fulani, na neno lako linasema hivi. Hata ukilia hapo, basi una kifungu cha kusimamia ambacho Mungu atakiangalia na kutimiza yale aliyokusudia juu ya maisha yako. Na ndio maana katika Yakobo 1:17 anasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Mungu habadiliki, Mungu hageuki. Wewe ndio umebadilika ukaenda mbali na Mungu. Na ukikaa vizuri katika maombi na ukamwomba Roho Mtakatifu akushauri kwa karibu, wakati mwingine atakwambia hilo acha kuomba, hutapewa, maana mimi nakufahamu kwamba bado hujabadilika kwenye maeneo fulani au bado hujamsamehe mtu fulani. Kwa hiyo kuna vikwazo ulivyo navyo. Na ndio maana tunapoomba tunahitajika kuwa waangalifu, sio tukawa kama ombaomba tu ambaye kila anayepita anamuomba, kila anayepita tu anamuomba, yani mwisho anatukanwa na mtu mwingine kwa sababu yeye haelewi kanuni za msingi ni zipi. Kwa hiyo Mungu akusaidie kwa maneno haya machache ya kuandae kwamba ujitambue vizuri kwamba mimi napaswa kuwa mwombaji, mtu anayefuata kanuni za neno la Mungu za maombi, na sio mtu tu kama ombaomba ambaye hajui hata vigezo, hajui ni nani yeye, kuomba tu kubahatisha. Si wakati wako, si wakati wa Mungu sasa wa wewe kuendelea kupayuka payuka. Umepayuka kwa muda mrefu. Tunahitaji sasa uombe maombi yenye point, maombi yenye utajiri wa neno la Mungu, maombi yanayoendana na hali yako ya kujitambua kwamba mtu kama wewe hata ungepewa pesa hazitakubadilisha, ila ungehitaji kwanza ubadilishwe moyo wako, ubadilishwe fikra zako ili ukae katika kusudi la Mungu. Kwa hiyo naamini kwamba Mungu atakusaidia utakavyoendelea kuyafanyia kazi haya ili uweze kubadilika katika maisha yako na umuone Mungu kwamba anajibu kama alivyoahidi katika neno lake. Mungu akubariki, tutakutana tena wakati mwingine.